اعلموا يا عباد الله، فإن النصر الحقيقي نصر من الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kufahamu kwamba nusra ya kweli, nusra ya uhakika, ushindi uliokuwa wa sawasawa ni nusra itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo nusra ambayo haitizami wingi wa wenye kunusuriwa wala haitizami uchache wao, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakapoamua kuwanusuru waja wake anawanusuru kwa hali yoyote yeye subhanahu wa ta'ala. Nusra ya Allah ikishuka kwa waumini, fa innahu la yughlab. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala haishindwi na jambo lolote. Allah akileta nusra yake subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye anaweza kuizidi kwa ujanja aliokuwa nao, kwa nguvu alizokuwa nazo. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, in yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum, atakapokunusuruni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, akiwanusuru nyinyi Allah jalla wa ala, fala ghaliba lakum, hakuna mwenye kuwashinda nyinyi. Wa in yakhdhulkum, atakapokunyimeni nusra nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, hakuna ambaye atakunusuruni nyinyi baada yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wategemee waumini. Yaqulu al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ay in yu'inkum Allah, atakaposaidieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, wa yamna'akum min aduwikum lan tughlabu, atakapokusaidieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala na akazuia adui zenu kwenu nyinyi, lan tughlabu, hamtoshindwa. Naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshaapa subhanahu wa ta'ala, ameshahukumu Allah subhanahu wa ta'ala, ameshaandika Allah subhanahu wa ta'ala katika lawhi mahfudh annahu la yaghlibanna huwa wa rusuluhu subhanahu wa huwa wa rusuluhu, kwamba yeye subhanahu wa ta'ala atashinda yeye na mitume wake alayhi salam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ibadallah, ma'ashara almuslimin, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, Fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim, i'lamu ya ibadallah fa inna an-nasra al-haqiqiyya nasrun min Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kufahamu kwamba nusra ya kweli, nusra ya uhakika, ushindi uliokuwa wa sawasawa ni nusra itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo nusra ambayo haitizami wingi wa wenye kunusuriwa wala haitizami uchache wao, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakapoamua kuwanusuru waja wake anawanusuru kwa hali yoyote yeye subhanahu wa ta'ala. Tunayo mafunzo mengi kwa wale waliotangulia, Waislamu wenzetu waliotangulia, min as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum, ambao ni masahaba radhiyallahu anhum, namna alivyowanusuru wao Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na uchache wao, pamoja na udhalili waliokuwa nao mwanzo wa Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru wao, na ndiyo sababu Uislamu wetu kuwa na nguvu mpaka leo hii. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea Waislamu, akiwasimulia neema yake kwao alipowanusuru katika vita vya Badr, yakulu Allah subhanahu wa ta'ala: idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukeni pale mlipomtaka uokovu, idh talabtumul ghawth min Allah, mlipotaka uokovu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fastajaba lakum, akakuitikieni Allah subhanahu wa ta'ala, anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, ya kwamba mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kuwasaidia nyinyi 1000 katika malaika, hali ya kuwa ni wenye kufuatana. Vita vya Badr, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowatizama masahaba radhiallahu anhum na uchache waliokuwa nao, na alipotizama kundi kubwa la kufar almushrikun, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata huzuni kubwa. Farafa yadayhi ila as-samaa yad'u rabbahu subhanahu wa ta'ala, akanyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama rawa al-Imam Muslim, miongoni mwa walioyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam fala tu'badu fil ard. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangamiza kikundi hichi katika Waislamu, basi hutoabudiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiteketea hawa wote katika masahaba zangu, basi Allah jalla wa ala wende kawe hutoabudiwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na uchache waliokuwa nao masahaba akajalia nusra yake, wakashindwa makafiri. Faqala subhanahu wa ta'ala, wama ja'alahu Allah illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum waman nasru illa min 'indillah al-aziz al-hakim. Na hakujalia Allah subhanahu wa ta'ala kule kuwateremsha malaika Na kuwasaidia masahaba radhiyallahu anhum, illa bushra, isipokuwa ni bishara kwao, walitatma'inna bihi qulubuhum, na ili zipate kutulizana kwa jambo hilo nyoyo zao. Waman nasru illa min indillah, na haikuwa nusra isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-aziz al-hakim, Allah mwenye kushinda, mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. Si kwa wale malaika aliyoteremsha Allah jalla wa ala, wala si kwa akili walizokuwa nazo, bali nasr min Allah subhanahu wa ta'ala, nusra imetoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, masahaba walikuwa wachache, hawakuwa wengi. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad nasarakum Allah bibadrin wa antum adhillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Na wallahi, kwa hakika amewanusuru nyinyi Allah katika vita vya Badr na hali ya kuwa nyinyi ni wachache. Wa antum adhilla ay qalilin, hali ya kuwa nyinyi ni wachache. Fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, nusra ya Allah ikishuka kwa waumini, fa innahu la yughlab. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala haishindwi na jambo lolote. Allah akileta nusra yake subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye anaweza kuizidi kwa ujanja aliokuwa nao, kwa nguvu alizokuwa nazo. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, in yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum, atakapokunusuruni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, akiwanusuru nyinyi Allah jalla wa ala, fala ghaliba lakum, hakuna mwenye kuwashinda nyinyi. Wa in yakhdhulkum, atakapokunyimeni nusra nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, hakuna ambaye atakunusuruni nyinyi baada yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wategemee waumini. Yaqulu al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ay in yu'inkum Allah, atakaposaidieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, wayamna'akum min aduwikum lan tughlabu, atakapokusaidieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala na akazuia adui zenu kwenu nyinyi, lan tughlabu, hamtoshindwa. Naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshaapa subhanahu wa ta'ala, ameshahukumu Allah subhanahu wa ta'ala, ameshaandika Allah subhanahu wa ta'ala katika lawhi mahfudh annahu la yaghlibanna huwa wa rusuluhu subhanahu huwa wa rusuluhu, kwamba yeye subhanahu wa ta'ala atashinda yeye na mitume wake alayhi salam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Ameshahukumu Allah, ameshaandika Allah katika lawhi mahfudh kwamba wallahi atashinda, itashinda mimi na mitume wangu. Inna Allah laqawiyyun aziz, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, ay man ba'athahu bil harb fahuwa ghalibun bil harb, yule ambaye atamtuma yeye Allah jalla wa ala kwa vita, basi ni mwenye kushinda tu katika vita hiyo. Waman ba'athahu bil hujjati wal bayani fahuwa ghalibun, na yule ambaye atampeleka Allah kwa hujja na ubainifu, yeye ni mwenye kushinda, hata kama ikipita mitihani mbalimbali, majaribio mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuinusuru haki jalla wa ala. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhihi sunnatu ar-rahman, haki ni yenye kunusuriwa na ni yenye kupewa mtihani, fala ta'jab, usichangae, fahadhihi sunnatu ar-rahman. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala Kwa hikma zake ameweka sababu ambayo Waislamu wanatakiwa kuitekeleza sababu hiyo ili wapate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'zami al-asbab bal min akbariha, katika sababu kubwa bali ndiyo sababu pekee ambayo Waislamu wakiipitia sababu hiyo inakuwa ni sababu ya kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kumnusuru yeye Allah jalla wa ala, ay nasra dinihi subhanahu wa ta'ala, kuinusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kwa hakika atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye anamnusuru yeye Allah jalla wa ala, ay yansuru dinahu, anainusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, ya ma'ashara al-muslimin, enyi kongamano la Waislamu, fa innakum wa in dha'afa adadukum, hakika nyinyi hata kama itadhoofika idadi yenu, maana mtakuwa ni wachache, wa qawiya adadu aduwikum, na ikawa na nguvu idadi ya maadui zenu, wa uddatuhum, na maandao yao makafiri, fa inna ruknakum alqawiyul aziz, hakika nguzo yenu nyinyi ni yule mwenye nguvu mwenye kushinda, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mu'tamadakum ala man khalaqakum, na maegemeo yenu ni kwa yule ambaye amekuumbeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'malu bil asbab alma'muri biha, fanyeni kazi sababu zilizoamrishwa kwazo. Thumma tlubu minhu nasrakum, kisha tafuteni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nusra yenu. Fala budda an yansurakum Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna budi atawanusuruni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi ambao wameamini, mkimnusuru Allah, mkinusuru dini ya Allah, atakunusuruni Allah jalla wa ala, wa yuthabbit aqdamakum, na ataithibitisha miguu yenu, ay fil ma'raka, katika vita atawathibitisheni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutunusuru sisi ni sisi kumnusuru yeye, ay kuinusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tufahamu ya kwamba dini yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kitabu chake Allah jalla wa ala na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Lazima Waislamu wachukue juhudi ya lazima, wajitahidi sana kunusuru kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kusoma kitabu cha Allah na kukuzifahamu sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakisoma wakazifahamu, bila ya shaka itakuwa Waislamu marejeo yao ni vitu viwili hivyo katika kadhia zao zote za dini. Na hiyo ndiyo hakika ya kunusuru kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Arrujuu ilayhima inda kulli nizaa, kurejea katika viwili hivyo wakati wa kila mizozo ya Waislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, enyi ambao wameamini mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale waliopewa mamlaka miongoni mwenu, alulama wal umara, maulama na wale watawala. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mtakapozozana katika jambo lolote kwenye dini yenu, farudduhu ila Allah war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Mujahid rahimahullahu ta'ala, ay ila kitabillah wa ila sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, rejesheni katika kitabu cha Allah na katika sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hilo ndiyo bora zaidi na ndiyo maegemeo na ndiyo marejeo yaliokuwa mazuri. Au qala Ibn Kathir rahimahullah, ay wa ahsanu jazaan. Qala rahimahullah wa huwa aqrab, maana yake ni kuwa hiyo ndiyo kheri zaidi kwenu nyinyi na ndiyo bora kimalipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kadhalika pia katika njia za kunusuru kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Waislamu kutojiwekea khiari ima kufanyia kazi kitabu cha Allah au kufanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam inda an-nawazil wa inda an-nizaa. Hawezi kutokea mambo ya dini ambayo pengine Waislamu wakazozana katika mambo haya. Wapo katika Waislamu wao wamekuwa na khiari katika jambo lao, wao wanaamua. Zipo kadhia watazipeleka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zipo kadhia wataamua wao wenyewe. Na kukutolea mfano jambo hili ni kwamba Qur'an ndiyo ambayo inayotuelekeza sisi Waislamu kuangalia inda nawazil, katika matukio ambayo yanayotatiza Waislamu. Qur'an inatuelekeza sisi kurejea kwa wanawachuoni, kwa ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alaihim, kwa wanawachuoni kuangalia wao wanasema nini, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi, takapowajia wao jambo katika amani au hofu, wao wanalieneza jambo hilo. Walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Al-aya, law wangalirejesha kwa Allah, walau radduhu ila ar-rasul, wangerejesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila uli al-amri minhum, na kwa wale ambao wamepewa mamlaka miongoni mwao, al-ulama wal umara. Na kwanza kabisa hapa ni maulama. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangefahamu wale ambao wanachimbua katika ahkamu miongoni mwao. Lakini Waislamu hivi sasa patakapotokea kadhia kubwa kubwa za dini, wakiwasikia wanawachuoni wanazungumza, wao hawataki kusikia hili, bali wamekwenda mbali. Baadhi ya Waislamu wanawabeza wanawachuoni kwa yale waliozungumza, kuwa nasihi Waislamu katika kadhia mbalimbali. Sasa kufanya kwao huku ni kutokinusuru kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa anna lahum an-nasr min Allah jalla wa ala, wataipata vipi nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wanao khiari ya kufuata na kutofuata. Allah subhanahu wa ta'ala yakul, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wama kana limu'minin wala mu'minatin, haikuwa kwa muumini mwanaume wala muumini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, atakapohukumu Allah na mtume wake jambo sallallahu alaihi wasallam, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa wana wao khiari, an yakuna lahumul khiyar ay al-ikhtiyar, kwamba wana wao khiari ya kufuata wasifuate. Wanawachuoni wanaeleza, wewe hutaki kufuata, unaona njia yako wewe ni njia sawa, au kule kujiandaa kwako na mambo ya kutafuta nusra kwa vita kwa silaha mbalimbali ndio jambo la sawa, unatupilia mbali kauli za ahlul ilm. Lan yansuraka Allahu jalla wa ala, hata kunusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nusra yetu sisi inatokana na dini ya Uislamu. Qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao ametupa izza, ametupa ushindi, ametupa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata fi ghairi, wakati wowote tutakapotafuta izza, utukufu kwa njia isiyokuwa ya Uislamu, atatudhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio kuwa na hamasa ukisikia Waislamu sehemu fulani wanadhalilika, basi siku mbili tatu ukapata hamasa, ukaingia barabarani ukaanza kuandamana, baada ya siku nne tano umetulia, umerudi kwenye mambo yako ya ovyo ovyo ya vurugu. La tansur din Allah, unusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sio njia ya sawa. Njia ya sawa ni Waislamu kurejea katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz.
Atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye anamnusuru yeye, yule ambaye anainusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah ni mwenye nguvu, ni mwenye kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ansur almuslimin fi kulli makan. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، فإن أعداءك يا رب العالمين لا يعجزونك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم.